Shirikisho la mchezo wa raga humu nchini KRU limemteua Innocent Simiyu kuwa mkufunzi mpya wa timu ya taifa ya raga ya wachezaji saba kila upande kwa kandarasi ya miaka 2. Simiyu aliifunza timu hiyo kwa misimu miwili mwaka 2016 na mwaka 2017, lakini akatimuliwa baada ya mzozo ulioikumba Shujaa katika raundi ya jijini Paris ya msururu wa raga duniani. Paul Murunga alichukua nafasi yake kwa msimu mmoja kabla ya kuwasili kwa Paul Feeney.
Akitangaza uteuzi huo, kinara wa shirikisho la raga humu nchini Oduor Gangla alisema kuwa Simiyu aliteuliwa kutoka kwa orodha ya makocha 15 ambapo wanne walijumuishwa kwenye orodha ya mwisho, huku Simiyu akitwikwa wadhifa huo.
We are quite excited to make this announcement today, and from the board we wish to congratulate Innocent on his new role. He's not a stranger to this position, and he did a very good job in the 2 years that he was here. And the most important thing from a board decision-making perspective was to ensure that the process followed through to the end. So Innocent emerged top of the interviewing panel's recommendations. He was unanimously recommended by the panel as the best candidate for the job.
Simiyu almaarufu Namcos ataanza kuifunza timu hiyo tarehe 1 mwezi Oktoba na anatarajiwa kuiongoza Shujaa kwenye michezo ya Olimpiki iliyoahirishwa hadi mwaka ujao na msimu ujao wa msururu wa dunia.
I know the task is quite big. The challenges are there, looking at the current situation we are in as a country in terms of the COVID situation, and there not being enough tournaments leading up to the Olympics. But for me, I'm very grateful for being given this opportunity, and I will endeavor to do my best and also to ensure that the players give their best for the nation.
Simiyu amechukua nafasi ya Paul Feeney, raia wa New Zealand, aliyefunza Shujaa kuanzia mwezi Septemba mwaka 2019 hadi mwezi Juni mwaka huu, huku akisaidia timu hiyo kufuzu kwa michezo ya Olimpiki iliyoahirishwa hadi mwaka ujao baada ya kuzuka kwa janga la COVID-19.
COVID has brought new challenges into the funding of sports across the world. And I think our obligation really as the board is to ensure we continue to deepen the engagements we've had with our respective partners, government, World Rugby, and also commercial sponsors, and also looking at ways and means to diversify KRU's own revenue.
Aidha, Feeney alisaidia Shujaa kumaliza katika nafasi ya 12 miongoni mwa timu 15 kwenye msururu wa raga duniani ambapo raundi za Hong Kong, Singapore, London na Paris zilifutiliwa mbali kutokana na kuzuka kwa virusi vya korona.